Sitaki nikifa nipostiwe mapicha. Sitaki. Najua picha ziko nyingi sana zimesambaa, nyingi sana, ambazo hazina heshima. Naweza kusema niko uchi, sina stara. Leo hii mtoto wangu aache maumivu ya kulia mama yake amempoteza, analia mama yake anadhalilishwa, anawekwa uchi, wakati yeye anapambana na mstiri mama yake. Kule anawekwa uchi, anamstiri mke wake, kule anawekwa uchi. Nawaomba sana ndugu zangu, msiniposti mapicha wala hayo madudedude niliyowahi kuyafanya, kwa sababu naonaga tukifa ndo hayo madude sasa, ndo hata kama yalikuwa hayachezwi ndo yanachezwa. Mimi sitaki, mimi sitaki ndugu zangu, mimi si ndo nilofanya, mimi sitaki yazimwe kuanzia sasa, niko hai mpaka nikifa. Umesikia nimekufa, umehuzunishwa na msiba wangu, huzunika, lia, njoo unizike. Na kama ni mwanamke usije uchi, njoo na stara. Nawaomba sana kwenye hili sana. Mwisho nimalizie, kwa sababu nafasi nimeipata, sio mbaya kuzungumza. Nataka kuwaambia marafiki zangu pamoja na marafiki zao, tuishi kwenye ukweli, tuishi kwenye ukweli. Ifike muda tusikubali kujidanganya tena, kwa sababu tunaishi kwa kujidanganya. Tunaishi sana kwa kujidanganya. Tunajipa imani kwamba mimi mbona na afya yangu, siwezi kufa sasa hivi, bado bado nipo mimi, bado bado nitabadilika baadaye, bado bado nipo, siumwi, niko sawa, bado sijawa mtu mzima, bado kijana. Hapo ndo unapojidanganya. Ikiwa unajua ukweli uko hivi, unaweza kufa hali ya kuwa huumwi, unaweza kufa hali ya kuwa ni bado kijana. Anakufa mtoto aliozaliwa leo, anakufa wa miaka 2, anakufa wa miaka 5, anakufa. Sisi sote tulio hapa, mi pia naweza nikafa hapa sasa hivi. Huo ndo ukweli. Sasa hivi naweza nikaanguka hapa nikafa, ndo nimeshaondoka. Tumeona ndugu zetu wengi wameondoka kwa namna tofauti tofauti tusizozitarajia. Kwa nini wewe unajidanganya ukiwa una imani kwamba bado upo? Yani bado upo kivipi? Yani nani kakwambia kama wewe bado upo? Unaweza ukajikuta unapambana na hii dunia, unahangaika na hii dunia, hicho unachokihangaikia hakijafanikiwa, umeshaondoka, au kinafanikiwa unaondoka. Hapo ulipo, hebu jitathmini rafiki yangu na rafiki zako, jitathminini ndugu zangu. Nataka niwape mfano mmoja wanaosema dunia tunapita, maana hata hiyo kupita nahisi tunapita tu cha. Nataka nikupe mfano mmoja. Tufanye Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuishi miaka 200. 200. Kitu ambacho hakiwezekani, ila tukiwekee hivyo. Umepewa nafasi ya kuishi miaka 200. Baada ya kufa tu unaondoka kwenye maisha yako hayo ya dunia. Unakokwenda unaenda kuishi sio 200, sio 400, sio 1000, sio 10,000, sio milioni, sio trilioni, sio bilioni, sio hadi namba hamna tena. Hadi namba hamna tena. Ukiangalia pale kwenye ile 200 unaweza kuona kabisa uliishi hapa duniani kama kitone tu, hata kitone kikubwa. Yaani ulipita tu, yani sha. Ukiliwaza hili utaandaa kesho yako. Kule ndo kwenye maisha yetu. Hapa tunapita tu ndugu zangu. Rafiki zangu, nawapenda sana. Nawapenda sana. Na wengi mpo kwenye moyo wangu sana, sana. Turudini kwa Allah ndugu zangu. Allah ni mwingi wa kusamehe. Turudini ndugu zangu, njoeni tutubu dhambi zetu. Njoeni tuombe msamaha. Njoeni tutafute mwisho mwema. Mwisho mwema hauji tu kwa kuongea, Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema. Hapana. Ni sawa na mtu aseme, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie hela mimi niwe na maisha mazuri, afu ufanye kazi yoyote. Mwisho mwema unautengeneza wewe mwenyewe. Njooni tutafute mwisho mwema ndugu zangu, nawapenda sana. Na nina imani kubwa Mwenyezi Mungu atawajalia, lakini muweke nia. Mimi nikiongea ukweli, mpaka leo hii nimefika hatua ya kukimbia huku na kurudi huku.
Si kwamba nimekurupuka tu ndani ya hiyo miaka 2, hapana. Tangia nipo kule kwenye hiyo hiyo kazi nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba ifike siku nibadilishe. Mwenyezi Mungu, naomba nikurudie. Mwenyezi Mungu, usinichukue kabla sijakurudia. Ilikuwa ni dua yangu kubwa sana nilikuwa nikiomba. Na ilifika wakati nilikuwa nikifanya ibada zangu nyuma ya pazia bila nyie kujua. Nafanya hizo kazi lakini nyuma ya pazia nafanya ibada. Huku namuomba Mwenyezi Mungu nitoe kabisa mimi huku. Nitoe kabisa. Kwa hiyo na nyinyi nafasi mnayo. Muombeni Mwenyezi Mungu. Hakuna kubwa kwa Allah, hakuna. Kila kitu kinawezekana. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Ukisikia jihadi kubwa ndiyo hii. Jihadi ya kupigana na nafsi yako. Ni vita ya kupigana wewe na nafsi yako. Nafsi inataka hivyo vitu na wewe unapingana navyo. Tujitahidi ndugu zangu. Tutashinda, tutafika na Mwenyezi Mungu atatupa msamaha wake. Niseme asanteni sana ndugu zangu. Mimi jambo langu kubwa ni hilo. Nawashukuru sana. Kama kuna mtu ana swali lolote anaweza kaniuliza.